Mpendwa mtazamaji wangu wa akaunti yetu au wa MADHABAHU ya Faraja, ninakukaribisha tena katika wakati huu mwingine ambapo tunaenda kuliangalia neno la Mungu kama ambavyo linaletwa kwetu na Mchungaji Maruchu kupitia madhabahu hii ya Faraja, na nikakusihi sana katika jina la Yesu, tafadhali uifuate akaunti yetu na usubscribe katika YouTube akaunti yetu ili tuweze kukutana pamoja kupitia madhabahu hii, na Mungu aende akatubariki sana. Mchana huu wa leo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 18 na nitasoma ule mstari wa 6. Kitabu cha nabii Yeremia mlango ule wa 18 mstari wa 6 peke yake, ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, Je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Naomba nirudie tena. Je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Mpendwa mtazamaji wangu wa akaunti yetu katika YouTube inayoitwa MADHABAHU ya Faraja, lakini katika Facebook kwa jina la MADHABAHU ya Faraja, nimekata mstari huu mmoja tu wa 6 ambao ni habari inayoanzia mwanzoni kabisa mwa mlango wetu wa Yeremia mlango wa 18, haswa kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Siku moja neno la Bwana lilimwendea mtu wa Mungu Yeremia likamwambia, shuka mpaka nyumbani mwa mfinyanzi na utamkuta mfinyanzi akitengeneza vyombo vyake kupitia magurudumu. Na Mungu akamwamuru akamwambia, simama pale bila kusema chochote. Na mtu wa Mungu akafika nyumbani mwa mfinyanzi, akakuta mfinyanzi akiwa anafinyanga vyombo vyake kwa mikono yake na kwa kitu ambacho kipindi kile kiliitwa gurudumu. Katika kusimama pale, ghafla kile chombo alichokuwa anakitengeneza yule mfinyanzi kikaharibika kwenye mikono yake. Lakini masharti alikuwa ameambiwa akae aangalie bila kusema chochote. Basi katika kuangalia akaona yule mfinyanzi akakichukua kile chombo tena, akakifinyanga upya tena, akakitengeneza tena upya, kikawa chombo kizuri ambacho hakina tatizo au nyufa tena. Ndipo neno hili la Bwana likaja kupitia nabii Yeremia huyu, mlango wa 18 mstari wa 6, akauliza, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Mpendwa mtazamaji wangu, ukiangalia neno hili kwa makini, ni Mungu anataka kujiweka wazi kwetu kwamba ni kweli alivyotuumba kwa sura na mfano wake, ametuweka duniani, ametuweka tuende kumiliki na kutawala kwa kibali chake. Lakini tunapita katika mazingira magumu, tunakutana na hali ambazo zinatukatisha tamaa, tunakutana na hali ngumu ambazo zinatufanya tuwe watu wa kilio na maombolezo. Na labda hali hizi zinaletwa na ndugu zetu, marafiki zetu wa karibu ambao labda tuliwaamini, na kupitia mateso hayo ama changamoto hizo au milima na mabonde ya maisha, basi maisha yetu yanakuwa kama vile chombo cha mfinyanzi kilichoangushwa maybe kwenye sakafu kikapasuka pasuka. Sasa Mungu anamuuliza nabii Yeremia, na kupitia nabii Yeremia ananiuliza mimi na wewe kwamba hali unayoipitia, majaribu unayoyapitia, haijalishi yamekupasua pasua namna gani, haijalishi yamekuwekea alama kiasi gani, neno linasema Kama vile yule mfinyanzi alivyokirekebisha kile chombo kilipoharibika kwenye mikono yake, ndivyo hivyo hivyo ukimpa Mungu nafasi, ana uwezo wa kukubadilisha, ana uwezo wa kukutengeneza tena upya na ukatokea chombo kingine au ukatokea hali bora zaidi. Mchana huu wa leo ninakusihi katika jina la Yesu, urudi tena na kumwamini Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Umweleze changamoto unazopitia. Eleza changamoto kwa Mungu ambazo umekutana nazo na zikakufanya kama vile chombo kilichoangushwa chini, kilichotengenezwa vizuri na sasa kimeangushwa chini na kimejaa nyufa, tuseme kama glasi ya maji ama sahani ya kulia chakula iliyoangushwa chini na ikajaa nyufa. Mungu anasema anaweza kukutengeneza tena, anaweza kukukarabati tena na ukarudi hali yako ya kawaida. Ni maombi yangu mchana huu leo kwamba haijalishi maisha yamekupagaza, yamekukimbiza, yamekugonga huku na kule kwa namna gani, tunaye Mungu aliyejithibitisha katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango 18 mstari wa 6 kwamba yeye ana uwezo wa kututendea sisi kama vile mfinyanzi yule alivyofanya katika kile chombo kilichoharibika kwenye mikono yake. Ninamwomba Mungu mchana huu leo uende ukamwamini Mungu tena kwamba kupitia hali unayoipitia, kupitia changamoto unazozipitia, yuko Mungu wa faraja, na madhabahu ya faraja itasimama pamoja na wewe kukuombea, kukutia moyo, kukupa ushauri wa kichungaji kwamba utasimama tena, utang'aa tena, utatabasamu tena, utarukaruka tena kama wengine, kwa sababu kwa Mungu anayo njia nyingine. We have God of the second chance, ambaye hata kuacha ukabaki katika hali yako ya kukata tamaa. Ninakualika tena kwamba tuende tukamwamini Mungu na tumweleze Mungu shida, adha, matatizo tuliyo nayo, na yeye atarudi na kutuonea huruma tena na kutukarabati tena. Ninakuomba kwamba urudi na tuweze kuungana pamoja kupitia madhabahu ya faraja. Tafadhali mweleze mwingine kuhusu habari hii, kuhusu channel hii, kuhusu YouTube hii yenye jina Madhabahu ya Faraja, ili tuweze kuomba pamoja. Na pale ulipo, funika macho yako. Wewe uliye mdhaifu, wewe uliye mgonjwa, wewe unayepitia mahali pagumu na uko bado tu kidogo ukate tamaa, yuko Yesu wa faraja atakusaidia. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimenyosha mikono yangu ya kichungaji juu ya msikilizaji wangu. Nimenyosha mikono yangu ya kichungaji juu ya mtu huyo wa Mungu uliyemuumba kwa sura na mfano wako. Ninajua kuna mwingine anapitia kwenye sintofahamu yake, lakini kama ulivyotukumbusha kupitia neno hili la mfinyanzi kwamba kile chombo kilichoharibika kwenye mikono yake hakukitupa, alikifinyanga tena kikatokea chombo kipya. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, mfinyange tena baba yangu huyu, mfinyange tena mama yangu huyu, mfinyange tena kijana huyu wa kiume na wa kike na huyu mtoto, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu wa nafasi nyingine, mtembelee e Bwana, muhuishe e Bwana, muinue tena e Bwana, mtendee mema tena e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kupitia madhabahu ya faraja, kiwe chombo ambacho unawakutanisha watoto wako na kuwatendea mema. Mtendee mema mtumishi wa Mungu. Ninaomba umfariji tena, ninaomba umuhimize tena kukuangalia. Nami nilijualo ni hili kwamba ndugu yangu huyu atasimama na kufurahi tena katika wewe. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, sema amen. Basi Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na akuinulie uso wake na kukupa amani. Ninaitamka baraka hii juu yako pamoja na hali unayopitia. Atakufanyia Mungu Mwenyezi njia pasipo na njia. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama una imani sema amen.